Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Leo tumekuwa na ibada ya baraka sana sana sana. Nilitamani wengi walioko Arusha waweze kufika. Tulikuwa tunaongea jinsi gani ya kushinda katika nyakati ngumu. Tukawa tunasema kwa jinsi Bwana wetu Yesu Kristo alipopita mahali akasema hii ni saa yenu, saa ya mamlaka ya giza. Alisema saa. Hichi kipindi sio cha kudumu, ndio maana akasema ni saa. Lakini kwa kuwa Bwana wetu Yesu Kristo alitambua kusudi la Mungu ndani ya maisha yake, yeye aliweza kuvuka, na ndipo tulipopata ukombozi. Tukamwongelea mtu mmoja anaitwa Yusufu. Kuna mahali alipita, ndugu zake wa damu wakamgeuka, na alikuwa amebeba kusudi ndani yake, lakini alizidi kukumbuka kwamba yuko Mungu wa Israeli, Mungu ya baba yake, ambaye angeweza kumshindia hata kule utumwani. Akakataa kumkosea. Neno linasema katika ule Mwanzo 39 mstari wa 9, kama sijakosea, inasema kwamba nifanyeje ubaya mkubwa namna hii nimkose Mungu? Alijua atakapokosea atakuwa amemkosa Mungu. Akaingia gerezani. Ulikuwa ni wakati wake wa kuwa chini sana. Akatulia, akaketi, na hapo Mungu alikuwa anamtengeneza ili kuwa mfalme. Na katika kutulia chini, nadhani alitafakari mengi sana, na ndipo Mungu alipochipua kile kipawa ambacho alikuwa amekiweka ndani yake Yusufu. Mungu akamfungulia mlango mkubwa kupitia kile kipawa, akaingia ikulu, na ndipo ndoto zilipotimia, jina likabadilika, kusudi la Mungu likathibitika. Mungu akupe neema ya kushinda, mtoto wa Mungu. Mungu akupe neema ya kuvuka. Shinda katika jambo ambalo unapitia, kama vile Bwana wetu Yesu Kristo alivyoshinda. Shinda wakati wa kipindi hicho cha kupita katika hiyo hali. Sio kipindi cha maneno mengi, wakati mwingine ni kipindi cha kunyamaza. Bwana wetu Yesu Kristo alinyamaza, wakamwambia usemi jambo, lakini angalia watu wa kutembea nao. Wakati wa kupita katika hicho kipindi, angalia watu wa kutembea nao. Sio kila mtu anaweza kuwa rafiki wakati huo. Ni kipindi saa nyingine ni kipindi cha kutengwa, ni kipindi cha kukataliwa, ni kipindi hata wale watu wako wa karibu kabisa ulitegemea kwamba wangekutumia msaada wakakaa mbali. Lakini ukiangalia mpango wa Mungu, ukiangalia kusudi la Mungu katika ile unalopitia, ushindi utapatikana, ushindi utaonekana. Ndio maana mimi nawaambia siku zote, lazima ujue kwa nini leo uko duniani mpaka sasa, kwa nini Mungu amekusudia uwepo. Zidi kushinda, mtoto wa Mungu unayenisikiliza. Vuka katika jambo lolote ambalo limekufanya ujisikie uko chini sana. Ikiwa Yusufu alivuka, na wewe unaweza kuvuka. Kikubwa, tembea katika mpango wa Mungu, tembea katika kusudi la Mungu. Manake hichi kipindi cha saa ya mamlaka ya giza ni kipindi kinaweza kuwa ni cha simanzi sana. Ni kipindi ambacho kinaweza kuwa cha machozi sana, kinaweza kuwa ni cha aibu, lakini kikubwa, mwangalie aliye juu, tafuta mpango wake, tembea katika mpango wake. Kuna mwanamke mmoja alipita hapa mahali akasema kuishi kwa faa nini? Lakini alipopata ufahamu akamtafuta Mungu, aliweza kuvuka. Mungu akupe neema ya kushinda. Mungu akuvushe. Mungu akutumie utetezi. Mungu akutumie msaada. Mariamu aliambiwa wewe ni mbarikiwa, lakini akaambiwa kwa habari ya kumzaa Kristo Mwokozi. Akaambiwa kuna mwanamke naye ni mjamzito, naye amebeba kusudi kama la kwako la kumleta Yohana Mbatizaji. Akaona hapa nikianza kumwambia Yusufu hii habari hatanielewa. Ngoja kwanza niende kwa huyu ambaye ana mabawa ya kuruka kama mimi. Alipoenda kwa Elizabeti, Roho wa Mungu alikuwa ndani ya Elizabeti na Roho wa Mungu alikuwa ndani ya Mariamu. Oh Jesus, Jesus. Anasema kitoto kiliruka ndani ya tumbo. Angalia watu ambao wamebeba kusudi kama la kwako. Sio kila mtu unaweza kushare naye jambo lako. Saa hii kama umekosea, mtoto wa Mungu, ni wakati wa kutengeneza.
Kama kuna jambo aliko sawa, ni wakati wa kuingia magotini. Hapa alisema Bwana wetu Yesu Kristo aliomba mpaka jasho la damu. Anasema akaja malaika akamtia nguvu. Pokea nguvu mpya kwa jina la Yesu. Bwana wetu Yesu Kristo katika kubeba ule msalaba, katika kuendea kusudi la Mungu, kuna mahali walibebesha msalaba mzito sana, lakini Simon akatokezea pale. Pokea huyo Simon wa Kirene kwenye maisha yako. Rikamande komuntarababasita. Pokea msaada, pokea ushindi katika jina la Yesu. Vuka katika jina la Yesu. Usilale chini ukatulia pale. Inuka, tafuta mpango wa Mungu. Mungu akupe neema ya kuvuka, Mungu akupe neema ya kushinda kwa utukufu wake. Walikuita majina mengi sana, wengine wakaita huyu hawezi kuolewa, huyu ni tasa. Wamesema mengi pengine, lakini Mungu anaweza kukubadilishia jina. Mungu anaweza kubadilisha historia ya maisha. Unajua huyu mwanamke ambaye alisema kwamba kwa kupita kwenye changamoto hii kwa faa nini kuishi, anasema alikuwa tasa, lakini Mungu alipofungua tumbo lake, adui anamuinda kile kinachotakiwa kuzaliwa, lakini akashindwa kwa sababu ule mwanamke aliinua macho yake akaangalia juu, akamwomba Mungu. Mungu akamjifunua kwenye maisha yake. Acha Mungu akujifunue kwenye nyumba yako, akufunue kwenye hiyo ndoa, ajifunue kwenye hiyo saa unayopitia kwa sasa. Unajua kipindi cha masaa ya mamlaka ya giza, unaweza kuwa ulishapita, unaweza kuwa ndio unapita sasa, lakini unaweza kuja kupita kama Bwana wetu Yesu Kristo alipita. Mwanadamu katika safari ya maisha unaweza kupita, hata mwisho wa maisha yako unaweza kupita, lakini ukumbuke neno hili, tafuta mpango wa Mungu, inua macho yako juu, mwangalie yule aliyeweka kusudi ndani ya maisha yako, kwa sababu huyu atakupa ushindi. Amen. Shinda, dumu kushinda, dumu kushinda, dumu kushinda. Lakini kumbuka, usibebe watu ndani ya moyo wako, mbebe Mungu. Yusufu angekuwa amebeba watu ndani ya moyo wake, pale angecheleweshewa pengine mambo yake. Lakini ndugu zake walipokuja, alisamehe, akawakumbatia, akawabusu, akawafurahia. Hakukumbuka ya nyuma, aliangalia mbele. Kuna mambo ya nyuma yanakuchelewesha, achana nayo. Achana nayo, mtoto wa Mungu. Angalia, kaza macho yako kwenda mbele. Mwanadamu alivyoumbwa ni anaumbwa katika hali ya kwenda mbele, sio kurudi nyuma. Miguu yetu iko kuelekea mbele, masikio yetu yanaelekea mbele. Achana na ya nyuma, samehe, sahau. Bwana wetu Yesu Kristo pale msalabani akasema, Baba uwasamehe kwa kuwa wajui walitendalo. Samehe mtoto wa Mungu kama Yusufu alivyosamehe. Shinda, pokea ushindi, pokea kuvuka, pokea kuinuliwa, pokea msaada, pokea watu sahihi kwenye maisha yako na kutenga na watu ambao ni marafiki maadui, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu akubariki sana.